Ulikuwa ni mwendo wa dakika kadhaa kwa usafiri wa pikipiki kutoka stendi ya mabasi hadi kufika nyumbani anapoishi mwanadada Anna Onesmo. Huyu ni mzaliwa wa wilaya Iramba mkoani Singida. Ni mama mwenye familia yake. Lakini pia kikubwa kilichotufanya tumtafute ni huduma yake ya uimbaji wa nyimbo za Injili, na kilichotuvutia kwake ni sauti yake murua anapokuwa anaimba.
Neno la Mungu linasema kusifu kuna wapasa walio wanyofu wa moyo, jishukuruni kwa kinubi, wakinanda cha nyuzi 10, mwimbieni, mwimbieni wimbo mpya kwa sauti za shangwe. Enyi watu wote, pigeni makofi, mpigieni Mungu kelele kwa sauti za shangwe.
Kwa kuwa ilikuwa ni jioni, kama ilivyo kawaida kwa wanawake wengi wa Kiafrika, tulimkuta akiwa na pilikapilika za hapa na pale. Hilo halikutupa tabu, lengo letu ilikuwa ni lazima litimie. Zamani sana Anna, tumekuvamia lakini usijali, tunapiga story tu. Tunataka utuambie safari yako ya uimbaji ilianzia wapi?
Safari yangu ilianzia kwenye kundi la kwaya, mwimbaji wa kwaya, lakini baadaye nikaanza kuperform nyimbo zangu mwenyewe na tayari nilisharekodi baadhi ya nyimbo.
Wow, yani unaimba kwaya lakini bado unajisimamia kwenye kazi zako binafsi. Nimepata swali hapo. Unajigawa vipi kwenye mazoezi ya kwaya na mazoezi yako binafsi? Una mtu anakuandaliaga nyimbo zako labda eh?
Nyimbo zangu naandika mwenyewe.
Oh. I see. Kweli, upo vizuri, Mungu amekubariki. Ni changamoto gani unazipitia wakati wa uandishi wa nyimbo zako?
Changamoto ninayo bado, kwa sababu bado sijawa mtunzi mzuri. Kwa hiyo nikitaka kuandaa wimbo unakuta hata kama ni wimbo mmoja nachukua muda mrefu kidogo. Inaweza ikatokea nikaandaa wimbo mmoja ukakamilika kwa siku, lakini wakati mwingine naweza nikapata idea ya kipande kidogo, afu baadaye muda mwingine nikatafuta kipande kingine nikajaziliza. Muda unakuwa ni mdogo sana kwenye kujifunza nyimbo zangu, kwa sababu muda mwingi nakuwepo kwenye kundi, alafu pia kulingana na majukumu ya kifamilia. Ila hivi karibuni nitaweka mambo sawa na nitaweza kufanya mambo yangu sawa sawa.
Oh, pole sana. Mimi na mtazamaji anayekutazama tunatamani kufahamu mpaka sasa umeshafanikiwa kuwa na nyimbo ngapi labda?
Nyimbo ambazo nimeshatoa tayari ninazo nyimbo 5. Wimbo wa kwanza unaitwa Haleluya Yesu Kazaliwa, wa pili Mwite, wa tatu Mwanadamu, wa nne ni Kwa Neema, wa tano umenitoka kidogo. Wa tano bado mpya, ndio maana hujakaa kichwani.
Maana hapo kwanza ncheke. Upo serious kweli? Yaani siamini yani. Wimbo wako alafu unasema umeusahau. Okay, tuachane na hilo. Hivi karibuni tulishuhudia ulifanya mahojiano na moja ya gazeti hapa nchini, na kwenye mahojiano yako ukawaponda sana waimbaji wa kwaya. Ulidai kwamba hawatoi ushirikiano kwa waimbaji binafsi. Hii imekaaje na sura gani kwako?
Hapana, sijawaponda, isipokuwa kwenye huduma ya Mungu inatakiwa tupendane, tufanye kazi kwa kushirikiana, kwa sababu sisi sote ni wahubiri. Inatupasa tuhubiri, tupeane nafasi pia, ila kama mwenzako atakuwa ameenda tofauti kidogo, mwelekeze, ila sio kwamba uone kwamba yeye anapofanya huduma anakuzibia wewe. Sio kweli. Kila mtu ametumwa kwenda kumkusanya kondoo wa Bwana.
Ni waimbaji gani hapa Tanzania unawakubali, wa kike mmoja alafu pia tutajie mwingine wa kiume mmoja, nadhani itapendeza zaidi.
Waimbaji wengi wengi. Mmoja wa kike naweza nikasema anaitwa Lemi George, yeye yupo Mwanza, ni mwimbaji binafsi pia, anaimba kwa Nyakato. Napenda jinsi anavyoimba, hata nyimbo zake pia zimenifanya nimejifunza kitu. Wa kiume Walter Chilambo, ni namna tu ya uimbaji wake, anaimba vizuri Performance yake nafikiri inaeleweka. Yaani napenda tu jinsi anavyoimba, hana mambo mengi kwenye uimbaji. Huduma yake iko vizuri pia. Nataka kufika mbali kiuimbaji, niweze kushirikiana pia na waimbaji ambao ni tayari wameshakuwa wakongwe, ili niweze kujifunza vitu mbalimbali kutoka kwao. Na hivi karibuni Mungu akijalia, huu mwaka kabla hujaisha, nataka niwe nimeshatengeneza albamu yangu moja tayari kuingiza sokoni.
Msanii, umejipanga vipi kuhusiana na collab za nje? Wasanii wengi kutoka Kenya, Nigeria. Vipi hao?
Wasanii
Kina vipi huko? Hatuendi South Africa.
Natamani sana tu tena sana, lakini bado sijajua nitaanzia wapi kwa sababu ndo kwanza ukurasa nimeufungua.
Utaki kutafuta labda mawasiliano ya hao wasanii kuweza kupata metric, kwa sababu huduma lazima kushirikiana kama ulivyosema. Wewe ikaanza kuwa mtu wa kwanza katika kuwatafuta.
Mmeanza kuniboa sasa. Ila Timmy the Creative, mambo gani tena haya? Mbona anataka kuniingilia kwenye majukumu yangu? Lakini anyway, achana na Timmy. Lakini madam, bila shaka umelisikia swali lisilo rasmi kutoka kwa Timmy. Tupe majibu tu kwa maana hata wasikilizaji pia wamelisikia.
Nimeshaanza japokuwa bado nimemtafuta mmoja tu. Na tayari na mawasiliano naye. Lemi George huyo huyo toka Mwanza.
Okay, baada ya majibu hayo madam, ngoja kidogo, ngoja kidogo. We timu unajifanya unajua sana kuuliza maswali na mwenzako Barnaba. Mimi naenda kunywa maji kidogo. Endelee na interview, kila mtu swali moja moja. Nikirudi nitaendelea mimi, sawa?
na wengine mpango upoje kwa wengine?
Kuwaza nimewaza na nitafanya mawasiliano nao pia, ni na maana nikitengeneza ukaribu nao kwa sababu wale ni wazoefu, nitajifunza vingi kutoka kwao.
Ni yupi anayefuata kati baada ya Nimi George?
Christina Shusho.
Mimi na wanasema ili uweze vizuri lazima sauti uitunze. Unakula vyakula gani ili sauti yako?
Chai ya tangawizi na viungo vyake. Napenda kupiga beach kidogo.
Wabaki chako. Unatumia hivi kila baada ya muda gani?
Wakati wowote tu nikijisikia sijajiwekea ukomo kwamba kila baada ya muda gani.
Oho, stop stop stop, hapo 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 hapo. Msiendelee tena kuuliza maswali yenu, ni zamu yangu sasa. Alafu ninyi wawili hamjamuuliza swali la kipuuzi kweli? Madam, achana nao, tunarudi sasa tunaendelea. Sawa, nilikuwa nakunywa maji tu kidogo. Madam, tuambie, una management inayosimamia kazi zako zozote labda au la?
Bado sijawa nayo.
Kama hamna management yote inayosimamia kazi zako, labda unajishughulisha na shughuli gani za kimaendeleo ambazo zinakupatia wewe pesa ya muda mwingine ya kwenda studio labda kurekodi nyimbo?
Nafanya kazi saluni, huduma zote za saluni nafanya, ndiko nakotengenezea kipato pia, na usimamizi wa kiwanda cha alizeti. Pia nina usimamizi wa kuna eneo tunafyatua tofali. Kwa ni sehemu ambazo naweza kujipatia kipato binafsi.
Hapo awali ulituambia kwamba mpaka sasa unazo audio track 5. Wanaokufuatilia wanatamani wakuone kwenye mfumo wa video sasa. Hebu sema nao jambo kidogo hapo.
Kuambia ni kwamba wawe tayari wakati wowote. Kuna package ambayo naandaa ya nyimbo kati ya nyimbo 8 au 10. Pia kuna single video iko njiani inakuja, wakae tayari kwa kusubiri.
Okay, hiyo itakuwa poa sana kama utatuletea picha. Una neno gani kwa waimbaji wote wa gospel nchini Tanzania labda na Afrika kwa ujumla, au kwa wote dunia nzima wanaokufuatilia hivi sasa?
Ushauri wangu ni kwamba uimbaji ni huduma ambayo ni sana kusema kwamba ni kipaji mtu amekipata kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo katika namna ambavyo tunaimba, tumtumikie Mungu katika njia ya uimbaji kwa roho na kweli, tukitanguliza upendo ili kuweza kufanikisha hayo. Kwa maana kwamba kuimba ni karama, tuzitumie karama tulizozipewa na tusijiinue sana. Tusijiinue kwenye uimbaji, tujishushe ili Mungu mwenyewe aweze kutuinua.
Pia nisikubane sana maswali, hebu jaribu kusema neno moja tu kwa wanaokufuatilia hivi sasa.
Tupendane, tushirikishane, tushirikiane pia. Kazi ya Mungu Inahitaji upendo zaidi.
Neno la Mungu linasema kusifu kuna wapasa walio wanyofu wa moyo, mshukuruni kwa kinubi, kwa kinanda cha nyuzi 10, mwimbieni, mwimbieni wimbo mpya kwa sauti za shangwe. Enyi watu wote, pigeni makofi, mpigieni Mungu kelele kwa sauti za shangwe. Ndiye mfalume mkuu juu ya dunia yote, mfanyieni shangwe, mfanyieni shangwe Bwana. Shangwe, shangwe.
Okay, Madam Anna, sisi YOA TV tunakuombea kila la heri tu katika safari yako ya uimbaji. Ila nikukumbushe tu kwamba YOA Media tunashuti pia video za nyimbo kama za kwako. Kwa hiyo ukipata nafasi tembelea ofisi zetu. Vile vile tunatengeneza mabango ya biashara, tunapiga picha kali za location. Sisi tupo pale Misigiri, karibu kabisa na stendi mpya. Naweza nikasema hata ninyi mnaotufuatilia hivi sasa, karibuni sana. YOA TV tunasema ubora kwetu daima. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila wakati. Endelea kuenjoy.